Na Kirinyaga wamelalamikia unyanyasaji wa maafisa wa polisi kufuatia tangazo la serikali ya kitaifa kuhusu vita dhidi ya uuzaji wa pombe. Wamiliki hao wametoa wito kwa mamlaka ya juu kulenga kufungwa kwa baa zinazoendeshwa bila leseni na kuwapa muda kutekeleza kanuni mpya zilizotolewa na Waziri wa Usalama Kithure Kindiki. Faith Charles na taarifa zaidi.
Wafanyabiashara wanaoendeleza biashara za baa katika kaunti ya Nakuru na Kirinyaga wamelalamikia unyanyasaji kutoka kwa machifu na maafisa wa polisi kufuatia vita dhidi ya pombe haramu. Wafanyabiashara hao wa chama cha wamiliki wa baa kaunti ya Nakuru wamedokeza kuwa kuna haja ya maafisa hao kutofautisha kati ya vita dhidi ya pombe haramu na msako mkali dhidi ya biashara zilizo halali. Mwenyekiti wa chama hicho Abdul Nur amedokeza kuwa wanachama wenzake wanaunga mkono vita dhidi ya pombe haramu nchini, ila suluhu ya mapambano hayo si kufunga biashara zote zinazohusiana na pombe.
Ikaja kutokana na national government inasema mtu asiendelee na biashara yake. So tunaona assistant chiefs, chiefs wakizunguka kila baa wakisema ifungwe.
Sisi kama wanabiashara wa Kirinyaga tumekuja hapa kuomba national government itulegezee hizo masheria imetoa ya kwamba wenye wamekaribia primary, shule za msingi na za sekondari wakubali tu juu tumelipa license na tumelipa rent.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha KUTUS Frederick Kinyua ametoa wito kwa serikali kuwapa muda wa kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Usalama Kithure Kindiki, akikiri kuwa baadhi ya kanuni zitakuwa ngumu kutekeleza kwa vile tayari wamelipa leseni zao za mwaka huu, ila watatia juhudi za kufuata sheria za serikali. Wamiliki hao aidha wameahidi kukumbatia kanuni na kuhakikisha kuwa hakuna mwanachama yeyote atakayeuza vileo haramu, huku akipongeza serikali ya kaunti ya Kirinyaga kwa kuwapa leseni zao za kuendesha biashara hizo.
Waelezewe, warudishiwe leseni zao na waelezewe makosa ni gani, waweze kurekebisha, sababu hao watu wangu wako tayari kufuata sheria, lakini ile kitu ambayo hatutaki ni harassment peke yake ndio hatutaki.
Wafanya biashara wa baa tunafanya kazi halali. Kwa hivyo wakati tunasikia kizungumkuti ya serikali tunaumia, hatupati ushuru, watoto wetu wanaumia, wafanyikazi wetu wanaumia. So tunaomba serikali itambue kazi zetu kama kazi halali, kwa sababu tumelipa license na tuko tayari kufanya kazi yenye inastahili katika Bahati.
Charles, Look Up TV.
Wanaharakati wa kutetea